Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tunaenda kuangalia ndoto ukiota ni kipofu. Ukiota una upofu ndotoni ina maana gani? Ndoto ya upofu ina maana gani ndotoni? Soma kitabu cha Yohana 12 mstari wa 8. Nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi: kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Lakini pia unaangalia kwenye maandiko, Bartolomeo kipofu na mwombaji aliposikia habari za Yesu Kristo akaanza kupiga kelele, Yesu Yesu niokoe, Yesu Yesu. Baadaye ndo akaja akasaidiwa akaona. Kwa hiyo unapoota upo kipofu ndotoni, kwanza kuna upofu wa aina mbili, kuna spiritual blindness na physical blindness, yani upofu wa kiroho na upofu wa kimwili. Upofu wa kiroho ni upofu ule ambao unakuta sasa huwezi ukaona, ukadiscern, ukatambua kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni rahisi adui kukushambulia, au huwezi pia ukapata taarifa kwa Mungu na huwezi ukaongea na Mungu. Lakini upofu wa kawaida huu wa kimwili ni upofu ambapo unakuwa hauna uwezo wa kuona kile kilichoko mbele yako, kitu kinachokuzunguka, watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo unapoota ukiwa kipofu, unaweza uone upo kipofu ndotoni, lakini huku hujawa kipofu. Hii inamaanisha nini? Kwamba kuna watu wengi waliota wakiwa kipofu, lakini walipopuuza wa kuchukua hatua kuharibu zile nguvu za giza, walikuja kuwa vipofu. Kwa unapoota upo kipofu ndotoni, inawezekana pia ni ishara kwamba unaweza uje kuwa kipofu kwenye ulimwengu wa mwili, lakini pia ni ishara kwamba utapata confusion, utapata kuchanganyikiwa kwenye akili, na maana utakosa mwelekeo. Unakuta ni adhabu kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhambi, au ni adhabu kwa shetani labda kwa sababu ya dhambi. Lakini pia inawezekana una upofu kiroho, huwezi ukatambua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Lakini pia inaonyesha kwamba kuna giza, kuna utumwa. Lakini pia unapoota wewe ni kipofu usiku kwenye ndoto, hiyo ina maana ni hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kukosa mwelekeo, hali ya kushindwa kutambua, hali ya muda mwingine kujinyonga. Lakini pia ukikuta upo kipofu, yani haujawa kipofu sana ndotoni, inamaanisha nini? Kwamba ni ishara ya Mungu kukuonya kwamba uache dhambi fulani, la sivyo ina maana punishment inaweza kukutokea. Lakini pia unapoota mtoto ni kipofu ndotoni na haujaolewa na hauna mtoto, ina maana hapo adui anakuwa anapanga kitu kibaya juu ya maisha yako, kuharibu baraka zako, kuharibu hatima yako. Kumbuka mtoto huwa ni ishara ya baraka za Mungu. Kwa hiyo ina maana hapo adui anajaribu kukupiga upofu ili usiweze kufika kwenye hatima ya maisha yako. Lakini unapoota labda mke wako au mume wako ni kipofu, ina maana hiyo ni ishara ya kukosa mwelekeo au ni kutotembea kwenye hali nzuri inayompendeza Mungu. Lakini pia ni ishara ya kuja kuangukia kwenye shimo au kwenye uchafu au kwenye dhambi. Lakini pia ni ishara ya kwamba adui anakuongoza kwenye njia isiyofaa na amekuteka, amekutawala, anahitaji akupoteze. Lakini pia ni ishara kwamba hautoona vitu vizuri kwenye maisha. Ina maana shetani anakulazimisha kutoona vitu vizuri, kutoona neema ya Mungu, lakini pia kutomuona Mungu. Lakini unapoona kipofu ombaomba yupo kwenye ndoto, inamaanisha kwamba Mungu anahitaji umsaidie huyo mtu pesa au umsaidie mahitaji anayoyahitaji huyo mtu ili Mungu akakubariki. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 anakuambiaje? Ukiwajali yatima na wajane na watu wasiojiweza na ukajitenga na dunia, ina maana Mungu atakusaidia, atakupa baraka kama Yesu alivyokuwa anawahubiria maskini habari njema na kuwasaidia watu waliokuwa hawajiwezi. Lakini unapoona mnyama ni kipofu, ina maana hapo inaonyesha kwamba wewe mwenyewe sasa muotaji uko rahisi au upo karibu kukosa mwelekeo. Lakini pia Mungu anakuonesha kwanza kwamba uachane na tabia kama za ujinga, Kuchanganyikiwa, lakini pia uwe tayari muda mwingine kufata njia inayopendeza. Lakini unapoota unatembea na ni kipofu, inamaanisha kwamba ni kukosa kushindwa kiuchumi, labda kufrustration, lakini pia adui anapanga kuto wewe usifanikiwe, anapanga akupeleke sehemu isiyo, ina maana hatima yako ivurugwe, mwelekeo wa maisha yako usiweze kufika pale ulipokuwa unakusudia. Lakini unapoota pasta wako au kiongozi wako wa ibada ni kipofu, ina maana upo kwenye sehemu isiyo sahihi. Ina maana unakuta pasta wako hafanyi matendo yanayompendeza Mungu. Ina maana pasta wako anaishi maisha machafu ya dhambi. Ina maana maisha yako, pasta wako anapata mashambulizi kiroho na macho yake ya rohoni yamepotea. Yafaa umshauri aombe, lakini pia muombee. Lakini unapoota upande mmoja wa jicho lako, labda kushoto au kulia, ndo lenye upofu, hiyo ina maana kwamba sehemu fulani ya maisha yako, sehemu moja ya maisha yako haiko sawa, upande mmoja wa maisha yako hauko sawa, labda aidha ni kwenye kazi, ni kwenye biashara, au kwenye huduma, au kwa watoto, au kwa familia. Ina maana kuna upande hauko sawa. Nini ufanye? Kwanza hakikisha unasarenda maisha yako kwa Yesu Kristo, tubu dhambi zako zote, lakini soma maandiko haya matakatifu, soma Kumbukumbu la Torati 29:29, soma Danieli 2:22, lakini pia tafuta maji yaombee kwa jina la Yesu Kristo. Tumia Zaburi ya 27 kuyaombea na kuyabariki, lakini pia huwe unayanawa kila siku asubuhi kabla ukiamka na usiku ukija kulala, unanawa usoni, una cancel kila mipango ya adui, una cancel kila upofu wa kiroho, lakini unamwomba Roho Mtakatifu akusaidie, akutangulie na akubariki na akufumbue macho. Jitahidi ufunge kwa siku 3, lakini kila siku usiku unaomba sala usiku saa 6 kila usiku, una cancel kila mipango ya adui, lakini pia unakuwa unasoma hivi vifungu vya Biblia. Naitwa Apostle Johannes John. Naamini kwamba ukizingatia haya, upofu utaondoka, hiyo ndoto hutoiona, na kuanzia leo Mungu anatenda jambo kubwa kwenye maisha yako. Unachokiona kwamba Mungu dakika hii ameshatenda jambo. Unachotakiwa ni kuamini na kuomba na kuamini kwamba umepona na Mungu atakusaidia. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.